Mkuu wa mkoa, aje Mheshimiwa Waziri Mkuu. Bado hamjaniamini tu. Kuna haja ya kumuweka sana hapa yeye mpaka aje aseme yeye. Mimi naomba mniamini na kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuja kwa ajili yenu. Naomba mnisikilize mambo machache. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi kwanza nakushukuru kwa dhati kabisa moyo wangu. Sijawahi kuona moyo wa waziri mkuu anayekuja mara mbili mbili kuja kusikiliza kero za wafanyabiashara. Katika hili naomba mpigie makofi Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais angeweza kukutuma hata nje ya nchi ili usije kusikiliza malalamiko ya wafanyabiashara hawa. Lakini hekima kubwa ya Mheshimiwa Rais Samia akasema, wewe Waziri Mkuu fika pia pale wasikilize wafanyabiashara na mambo yaishie hapo. Rais Samia hoye! Sasa ndugu zangu wafanyabiashara, leo tumefunga maduka, kweli tumefunga maduka. Hasara tunapata wote, serikali inapata hasara, mfanyabiashara pia anapata hasara. Mambo haya lazima tukae kwa uungwana kabisa, tuweke unafiki pembeni. Pale ambapo mfanyabiashara anaumia, serikali ifanye kazi yake. Na naomba niwathibitishie, ofisi ya mkuu wa mkoa itakuwa wazi. Nafahamu ninyi wafanyabiashara kuna mahali mnakanyagwa kiatu, na mimi kama mkuu wa mkoa itakuwa ndio mara yangu ya mwisho kuja kwenye kikao kama hiki ambacho Mheshimiwa Waziri Mkuu wangu amekuja hapa, kwa sababu itakuwa ni aibu kwangu mimi mkuu wa mkoa kumsumbua waziri mkuu afike na mimi mkuu wa mkoa niko hapa. Maana yake nitakuwa sitaki kazi ya kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na kama hivyo ndivyo, naomba sasa tutumie busara wote. Kama muda tumeshapoteza kiasi cha kutosha, Mheshimiwa Waziri Mkuu atawasikiliza. Mheshimiwa Waziri Mkuu atatoa maagizo kwetu wasaidizi, na naamini kwamba sisi tutafanya kazi ya kutatua zile kero zote ambazo ninyi mmekutana nazo kwa miaka mingi sana. Na kama kuna watu wa TRA wanawasumbua, basi sisi tutawaonya TRA ili nyinyi mambo yenu yaweze kwenda vizuri. Na kama ninyi pia ni wasumbufu kwa TRA, na ninyi tutawaonya ili pia TRA ifanye kazi zake vizuri, kwa sababu mwisho wa siku lazima wewe upate na serikali ipate, na sio wewe upate peke yako serikali ikose. Miradi haitakwenda wewe ukikataa kulipa kodi. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna ujanja ujanja ambao ninyi mnaufanya, lazima serikali itasimama. Na kama kuna ujanja ujanja TRA wanafanya, lazima mimi mkuu wa mkoa nitasimama. Na kama kuna kiongozi wa TRA yoyote ambaye anafanya mambo hayo ya kihuni, lazima ataondoka ili ninyi muwe salama. Baada ya kusema haya, mimi nimeshutukizwa tu kuja hapa Dar es Salaam. Mkisema nianze kutambulisha hapa, nitapotea hata huo utambulisho. Na ninyi mnachokihitaji sio yupo nani, mnachokihitaji msikilize Mheshimiwa Waziri Mkuu, mna mgogoro uishe, alafu tutafahamiana huko huko. Uongo jamani? Uongo ukweli? Si mambo hayo. Wafanyabiashara hoye! Asanteni sana. Hebu njoo utambulishe kidogo bwana Mpogole.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgeni wetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameshasema masuala ya utambulisho na watu wamepiga makofi na kuwa ngumu kuanza utambulisho. Lakini naomba nitumie nafasi hii kutambua na sisi Wanailala kukushukuru. Umeambatana na Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Chongolo. Watu wanataka wakuone. Pigeni makofi msimamizi wa ilani. Lakini umeambatana na Katibu Mkuu kiongozi, wananchi hawa wanataka wakuone. Asante sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeambatana na Naibu Spika, lakini ndiye mbunge wetu wa jimbo hili la Ilala. Naomba usimame watu wakuone.
Tunaendelea kukushukuru, umeambatana na mawaziri, umeambatana na waziri wa TAMISEMI, dada yetu na mama yetu, naomba upunge mkono watu wetu wakuone. Umeambatana na mtu alikuwa wanamsema na wanahamu naye kwa sana, waziri wa fedha, naomba usimame, wanataka wakuone. Mpigeni makofi. Umeambatana na waziri wa viwanda na biashara, mama yetu, naomba usimame. Umeambatana na waziri wetu wa mambo ya ndani, tunaomba usimame tukushangilie, amani yetu iko pamoja nawe. Lakini pia umeambatana na makatibu wakuu wote, wakuu wa taasisi na viongozi waandamizi wa TRA, tunakushukuru, naomba mtambue uwepo wao. Lakini kwetu sisi tunaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa na viongozi wote wa chama wa mkoa na wilaya, naombeni kwa pamoja msimame. Nimepewa jukumu la kumwita mwenyekiti wa wafanyabiashara atambulishe wachache kwa niaba ya viongozi wa wafanyabiashara waliopo. Naomba uje utambulishe, unirejeshe maiki nipe mkuu wa mkoa kwa hatua zinazofuatia.
Asante. Na mimi niende kwa haraka haraka kwa sababu muda si rafiki na tumekaa sana na tuko juani.